Wa wana CCM na wasio wana CCM juu ya wagombea wetu waliopewa heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa dola. Tutaanza na wilaya ya Arusha. Katika wilaya ya Arusha kuna kata 25 na hapa tutaanza na kata ya Engutoto. Aliyeteuliwa ni ndugu Hamza Juma Njiku. Kata ya Moivaro aliyeteuliwa ni ndugu Philemon M Molel. Kata ya Levolosi aliyeteuliwa ni ndugu Abasi Haji Mustafa. Kata ya Temi aliyeteuliwa ni ndugu Melance Edmund Kinabo. Kata ya Terati aliyeteuliwa ni ndugu Julius W Olesekeian. Kata ya Ngarenaro aliyeteuliwa ni ndugu Abdulazizi Abubakari Chende aka Dogo Janja. Kata ya Olorien aliyeteuliwa ni ndugu Zakaria A Molel. Kata ya Kati aliyeteuliwa ni ndugu Abdurasuli Tojo. Kata ya Osunyai aliyeteuliwa ni ndugu Elirehema Amosi Nko. Kata ya Kaloleni aliyeteuliwa ni ndugu Maximilian M Iranke. Kata ya Sekei aliyeteuliwa ni ndugu Emmanuel Hagai Kisila. Kata ya Lemala aliyeteuliwa ni ndugu Matuyan Leipotoki Laiza. Kata ya Unga Limited aliyeteuliwa ni ndugu Mahamudu S. Omari. Kata ya Sokoni One aliyeteuliwa ni ndugu Muksini Ramazani Juma. Kata ya Sombetini aliyeteuliwa ni ndugu Godfrey F. Kitomari. Kata ya Sinoni aliyeteuliwa ni ndugu Peter Ignas Inyasi. Kata ya Olmoti aliyeteuliwa ni ndugu Robert Eli Konina. Kata ya Moshono aliyeteuliwa ni ndugu Sirieli Mbise. Kata ya Elerai aliyeteuliwa ni ndugu Losioki Moikani Laiza. Kata ya Kimandolu aliyeteuliwa ni ndugu Abrahamu J Moleli. Kata ya Murieti aliyeteuliwa ni ndugu Credo A Kifukwe. Kata ya Baraa aliyeteuliwa ni ndugu Jacobo Meja Molel. Kata ya Daraja Mbili aliyeteuliwa ni ndugu Prosper R Msofe. Kata ya Sakina aliyeteuliwa ni ndugu Hilary E Molel. Kata ya Olasiti, ndugu waandishi wa habari, tunasubiri uhakiki wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa, na pindi watakapotuletea uhakiki huo basi tutamtangaza ambaye atakuwa amepewa heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo ya Olasiti. Wilaya ya Arumeru, tukianza na kata ya Lemanyata aliyeteuliwa ni ndugu Ezekiel Nelson Laiza. Kata Oldonyowas aliyeteuliwa ni ndugu Kijana Saruni Molel. Kata ya Bangata aliyeteuliwa ni ndugu Joel Edwin Yalanda. Kata ya Kiranyi aliyeteuliwa ni ndugu Elias Loti Lukumai. Kata ya Nduruma aliyeteuliwa ni ndugu Samueli Langdare Menavi, na kata ya Moivo aliyeteuliwa ni ndugu Selina James Molel. Kata ya Matevesi aliyeteuliwa ni Fredi Ezekiel Lukumai. Kata ya Ulutroto aliyeteuliwa ni Baraka Simon. Kata ya Kisongo aliyeteuliwa ni ndugu Vaileti Elisa Ngowo. Kata ya Ilboru aliyeteuliwa ni ndugu Wilson Sumayani Molel. Kata ya Musa aliyeteuliwa ni ndugu Wilson Pelo Kivuyo. Kata ya Mwandeti aliyeteuliwa ni ndugu Logelie Lukumai. Kata ya Kimnyaki aliyeteuliwa ni ndugu Eliakimu Runda Merivei. Kata ya Olfumeti aliyeteuliwa ni ndugu Joseph T Mundasa. Kata ya Olorien aliyeteuliwa ni ndugu Henry Nantire Sikoi. Kata ya Sambasha aliyeteuliwa ni ndugu Moses John Ataulwa. Kata ya Ilkidinga aliyeteuliwa ni ndugu Eliakimu Njeche Laiza. Kata ya Uljoro aliyeteuliwa ni ndugu Charles Meseyeki Molel. Kata ya Laroi aliyeteuliwa ni ndugu Ojungu Piniel Salekwa. Kata ya Olmotonyi aliyeteuliwa ni ndugu Muna Abdalla Talibu. Kata ya Lengijave aliyeteuliwa ni ndugu Thomas Rafael Molel. Kata ya Mlangarini aliyeteuliwa ndugu Emmanuel Francis Mrema. Kata ya Bwawani aliyeteuliwa ndugu Jacobo Torongei Molel. Kata ya Tarakwa aliyeteuliwa ni ndugu Abrahamu Eli Lukumai.
Kata ya Sokoni 2 aliyeteuliwa ni ndugu Obedi Melami Molel. Kata ya Oldonyosambu aliyeteuliwa ni ndugu Joseph Sayore Lesilei, na kata ya Kiutu, kata ya 27 katika wilaya ya Arumeru, aliyeteuliwa ni ndugu Malaki Marambo Molel. Wilaya ya Meru waliopewa heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kata ya Leguruki aliyeteuliwa ni ndugu Nathanieli Kuvae Sikawa. Kata ya Poli aliyeteuliwa ni ndugu Jonas Nderekwa Pallangyo. Kata ya Nkwanrua aliyeteuliwa ni ndugu